Kuomba. Tuombe. Baba, katika jina la Bwana, ruhusu neno linalotoka unitumie kama chombo na ujumbe utoka kwako. Ongea na watu wako katika afya ya jamii. Tufanye tuwe na afya kimwili, kiroho, kiakili na tukutumikie wewe kwa mwenendo, matendo na kila kitu. Ni mbele yetu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kisado cha pesa. Kindoo cha pesa. Mtu mmoja alikwenda na kindoo, alikuwa anatoka na mwanamke wanaenda beach. Sitakwambia, mwishoni nitakwambia kama ni mke wake au sio mke wake. Hello? Jamani, tuko pamoja? Wakati anakwenda beach, akapitia kwenye restaurant akawekewa akaenda na pesa, lakini akaagiza nyama ya kuku. Unajua, kwa namna ya pekee niwapongeze. Ili kama mnatutunza, nikirudi kule nyumbani nitamwambia mama, kwa kweli tumetunzwa kwa kweli. Hata huwa namueleza tu, wanatutunza. Uko vizuri? Niko vizuri sana mama, usio na wasiwasi. Hello? Sasa akafika pale akiwa amekwenda anataka kwenda beach. Unajua kwenda beach, unaenda unakaa beach, unakula maisha taratibu, upepo mwanana, alafu amejua kabisa atakuwa na vipande vya kuku waliokaangwa vizuri. Akaenda kwenye restaurant akaweka pale oda yake, niwekee huko mapema kabisa, ili akifika na kipitia tu kisado chake, kisado chenye vipapatio na mapaja ya kuku na kidari na firigisi na kadhalika. Akaenda ili akae beach. Alipofika akakaa na huyo mwanamke, mwanaume akakaa chini, ndume ikakaa, ikaanza kufungua mfuko, halo, ili ione kisado, ifungue wale nini, wale vitu. Alafu anaofungua hivi anakuta hakuna kuku, ila ni kisado kimejaa hela. Watu wanasema wera wera wera, eh? Yaani apate apateje? Wengine wanasema hapa angesema Bwana siku hii ni yangu. Unajua wengine mtu akisahau chenchi kwako unapita nayo unasema Bwana amenifungulia, amejibu maombi yangu. Lakini yule jamaa alikuwa mwaminifu, anajua hizi pesa amezimeweka kwa makosa. Kumbe kule kwenye mgahawa yule muuzaji alikuwa amekosea, akatoa kisado cha pesa akaacha kisado cha nyama. Ai! Wengine wanasema hapa ningepita hivi. Halo? Jamaa alikuwa mwaminifu, mwaminifu sana, mwaminifu kweli kweli. Akafunga kisado bila kumwambia mwenzake, akamwambia nakuja sasa hivi. Akarudisha kile kisado, akafika kwa ule muuzaji wa restaurant, akamwambia kisado chako hichi hapa, hizi ni hela umekosea, mimi nataka kuku zangu. Akamwambia I say, ndio nilijua nimepoteza, ndio nashtuka kwamba kumbe pesa nimetoa pesa sio kuku. Kuku zako ziko hapa, nipe kuku zangu. Akamwambia subiri kwanza, nipe hizo kuku zangu, subiri kwanza. Anamwambia kwamba naomba niite vyombo vya habari hapa. Dunia hii inahitaji watu waaminifu kama wewe. Akasema wewe nipe kuku, mimi nina haraka. Niambie jina lako ni nani? Anasema achana na jina langu, nipe kuku zangu niende. Halo? Subiri, naomba nimuite mwandishi wa habari yuko jirani tu hapa wa mji wetu, utoke kwenye gazeti. Akamwambia namchelewesha, nimwache mwanamke mwenyewe bichi pale, nipe kuku niende. Unajua kwa sababu gani? Akamwambia nitajibu sije na mke wako ili kwamba tuweze kumtafuta, tuwaweke wote kwenye gazeti. Akamwambia wewe, huyu mwanamke niliyeko naye hata sio mke wangu, ni awara. Halo? Mke yuko nyumbani. Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16 fungu la 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Unajua, kwanza mwisho wa somo langu nitaikaribisha kwaya ya Usariva. Usariva mpo? Mjiandae kumwimbia Bwana nyimbo mbili. Nyimbo mbili, na mwenyekiti wa kambi anasema mbingu zimefunguka. Amesema ya kwamba ule muda umefidiwa, kwa hiyo na mimi nitatumia muda vizuri kuhakikisha zile nyimbo mbili, sio kila nyimbo tu. Nitatuimbia wimbo wa kwanza ambao una ujumbe unasema nimekubali, na wimbo mwingine wenye ujumbe unaosema hapa nilipo. Kwa hivyo sasa turudi kwa kile kisa chetu. Bwana haangalii kama mwanadamu aangaliavyo. Unajua yule mtu alikuwa mwaminifu, mwaminifu kabisa kwenye pesa. Pesa yako hakuibii, lakini kwenye ndoa halo, yumkini sisi na yeye hatuna tofauti, wote tunafanana na yule mtu. Inawezekana ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwenye ndoa, lakini sadaka na zaka unaiba seriously, unaiba kwa moyo. Ukimwangalia unasema huyu ni mwaminifu kweli kweli, ni mwaminifu kwenye ndoa, lakini unamwibia Bwana. Inawezekana ni mwaminifu kwenye ndoa na kwenye zaka na sadaka, lakini ni mwizi katika mtaa wako. Inawezekana ni mwaminifu kanisani, lakini kwenye jamii yako huna uaminifu wowote. Inawezekana ni mwaminifu lakini msengenyaji. Inawezekana ni mwaminifu kwenye kitu kimoja, lakini si mwaminifu kwa kitu kingine. Hatuna tofauti. Sote tunahitaji neema ya Bwana. Bwana haangalii kama mwanadamu aangaliavyo. Inawezekana unawahi kanisani vizuri, shule ya Sabato kabla haijaanza darasa la walimu upo, lakini mambo mengine huku mtaani, wewe tukienda kwenye effort watu wanakataa kuinga, na huyu naye huko mnasali naye, hiyo kanisa imeingiliwa. Inawezekana huwaongozi watu kwa Kristo. Sisi sote hakuna mwenye nafuu, sote ni wakosaji. Tunapaswa, Bwana anakuangaliaje? Bwana haangalii kama mwanadamu aangaliavyo. Unaweza kuwadanganya watu wote, lakini huwezi kuidanganya mbingu. Afya ya jamii, afya yako ya mahusiano. Hivi je, nina afya ya jamii? Wengine tuko very emotional. Ukiimba ni kama mbingu zimefunguka kabisa, lakini matendo yako, halo jamani, tupo wanakwaya, tupo. Wakati unaipiga ile machi yako vizuri, alafu unakuja kabisa unakwenda namna hii, wanasema Wakristo wa Sabato tunaimba vizuri sana, lakini je, matendo yetu? Hakikisha ya kwamba unagusa jamii yako. Je, ukiwa na afya ya kijamii ikoje? Mtu mwenye afya ya kijamii, jana tuligusia kuhusu afya ya kimwili, tukasema mfanye mazoezi, kula vizuri, kunywa maji ya kutosha, pata muda wa kupumzika. Halo? Jamani, tuko pamoja? Unakumbuka? Tumesema mtu mwenye afya ya kimwili anaweza kufanya shughuli zake, anaweza kuendesha maisha yake. Wengine hapo, yule mama akisafiri, hiyo ni shughuli imeingia mjini. Kina baba tupo? Wanaume? Sema, wanaume. Hivi mara mwisho umebeba mtoto lini? Halo? Mtoto umebeba lini mara ya mwisho? Au mama yake amembeba tumboni na anambeba na duniani? Kina mama, hivi mara ya mwisho umekumbuka kama mume wako kuna kitu kinahitaji marekebisho lini? Au unasema Yesu na ana hela? Unanunua vitenge 15, hujakumbuka hata soksi zake. Samahani, meza, mwambie jina lako meza. Halo? Afya ya jamii. Je, una afya katika jamii? Afya ya jamii. Ili ujue uwe na afya katika jamii, sifa jitathmini ya kwanza unaweza kuandika. Mtu mwenye afya ya kijamii, sifa ya kwanza, anamiliki au anao ujuzi unaotumika ambao unahitajika katika jamii. Anao ujuzi.
Possession of social skills. Ujuzi wako ni nini? Inawezekana wewe ni mpambaji, lakini mtaani kwenu husaidii hata kupamba kwenye msiba. Inawezekana unazungumza vizuri, lakini uwe MC mpaka ulipwe. Halo? Jamani, naongea na watu jamani. Tuko pamoja? Unao ujuzi gani? Ule ujuzi na kile karama Mungu aliyokupatia, itumie. Mtu mwenye afya ya jamii ana ujuzi. Unao ujuzi umeufungia. Talanta uliokalia nyanyua, kaitumie mtaani kwenu, unaweza kuitumia katika jamii yako. Mtu mwenye afya ya jamii, unawezekana ni upambaji, inawezekana ni MC. Je, kazi za umma unashiriki? Misiba ya watu unaenda? Harusi za watu unashiriki? Au wewe unawakaribisha kwenye effort tu lakini sherehe zao huendi? Afya ya jamii. Ndio maana wakati mwingine wanasema hao jamani wanafiki kweli. Unachokihubiri ni kingine, lakini unachokifanya ni kingine. Jamani, hebu mwambie jirani yako, mtingishe kidogo, mwambie meza. Afya ya jamii. Jambo la pili, je, unajiona ni sehemu ya jamii? Mtu mwenye afya ya jamii anajiona ni sehemu ya jamii. Mwambie jirani yako, jione sehemu ya jamii. Jione sehemu ya jamii. Yaani usijione uko juu ya jamii. Maana ukijiona uko juu ya jamii unatamani wote wakunyenyekee. Wanasema hii jamaa anajiona matawi ya juu. Akipita asalimii. Jana tulikuwa tunafanya mazoezi na mchungaji jioni ya kutembea. Halo? Alafu tunapita mtaa fulani nikakuta vijana wamekaa. Unafikiri niwaambia Bwana apewe sifa? Kwa vitendo tu niwaambia, kwa maelezo kwa lugha wanayoielewa vizuri. Ni aje wana. Halo? Anasema poa. Halo? Je, unajiona ni sehemu ya jamii? Acha kujipandisha. Unajua unaweza kujikuta unajipandisha mabega kiasi kwamba unahisi kama kichwa chako kimekuwa kikubwa mpaka shemasi akusaidia kukibeba. Halo? Jione sehemu ya jamii, usijipandishe juu ya jamii, kuwa sehemu ya jamii na usijishushe chini ya jamii. Kwa sababu ukijishusha chini ya jamii unajiona wewe ni wa kunyanyaswa. Bana. Sisi wengine baraka huo hatuna. Sasa kuna wale wabarikiwa na baraka zao. Mimi ni nani mimi? Mimi ndio wa kuitwa hapo kweli? Kila siku unajiona unanyanyaswa kama ni mpigania uhuru. Wengine kwenye ndoa hata unyanyaswi, lakini unahisi unanyanyasika. Mimi nanyanyasika sana, mwaka wa 9 upo tu. Halo. Nateseka mimi. Umejiona uko chini ya familia. Jione sehemu ya familia. Inawezekana Bwana anakupenda kabisa, lakini wewe ni manunguniko, unajiona uko chini. Hebu zungumza na yule mwenzako kama sehemu, kama watu mnaoendana. Jione sehemu ya jamii, usijiweke juu ya jamii utake kuabudiwa, wala usiweke chini ya jamii ujishushe kupita kiasi kwamba unajiona dhaifu. Mungu akutaka tutue hivyo. Kumbuka kwamba mbingu zimefunguka. Haleluya. Alafu sababu, sifa nyingine, kama una afya ya jamii, social functioning, unatumika katika jamii. Kuna kazi ya umma unaenda, kuna msiba unashiriki, kuna mikutano hudhuria, umealikwa kwenye sherehe nenda. Unajua jirani mmoja alinialika, akanialika kwenye kitu ambacho sisi hatuna, kipaimara. Halo, mimi nilienda tena, naenda vizuri kabisa, na nakushauri enda. Alafu ukifika pale, au ni ubatizo wa mtoto, nenda. Anamwambia sasa, anambia watoto wangu mimi sitakuita kwa ubatizo kwa sababu sisi hatubatizi watoto. Sisi wanaobatizwa ni wanaofundishwa kulingana na neno la Mungu kwa jinsi tunavyoamini na Biblia inavyosema, tunaifuata kama Biblia inavyosema. Unajua umepata upate upateje? Hapo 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 hapo. Halo, taratibu kwa upendo. Unamuelewesha kwamba Yesu alibatizwa akiwa mtu mzima. Sisi tunabatizwa kama Yesu alivyobatizwa mtu mzima. Ubatizo ni watu waliojitoa. Unashiriki, uko sehemu ya jamii. Kesho ukimwalika huyu mtu kwenye mkutano atakuja. Hii ni dini ya vitendo. Social health, afya ya jamii.
Mtu mwenye afya ya jamii anaangalia hali ya uchumi. Je, unaangalia hali ya uchumi? Naomba ile kwaya iendelee kusogea hapa mbele. Unaangalia hali ya uchumi? Ile hali ya uchumi unaiangalia? Au wewe ni wale kwa darasa vijana tulisema kuna wale ambao uchumi hawajali uchumi, yeye ni ponda mali kufa kuaja. Anataka kwenye matumizi, yeye ni mtumiaji tu. Je, unajali hali ya uchumi wa mwenzako au una demands nyingi ambazo hazimiti uhalisia? Una mategemeo mengi zaidi ambayo hayamiti uhalisia. Uwezo wa kipato chake ni urefu wa mbuzi, unataka mahitaji urefu wa twiga. Mtu mwenye afya ya jamii anajali kuhusu hali ya uchumi. Alafu mtu mwenye afya ya jamii ni sehemu ya jamii. Lakini vile vile anaweza kutawala hisia zake. Sasa mtu mwenye afya ya jamii ana afya ya kihisia vile vile. Ana emotional health. Ana afya ya kihisia. Yaani anaweza kutawala hisia zake. Sio akiumia kidogo, no, anaweza kurelax. Au akifurahi kidogo yuko mstari wa mbele, uelewi mpaka kama amechanganyikiwa. Anaweza kutawala hisia. Mtu mwenye afya ya jamii ana afya ya kihisia, anaweza kuhimili hisia zake. Nadhani kwenye somo la kesho tutazungumzia, ikiwa tutaendelea kutoka kwenye hisia, tutazungumzia ikiwa umepata sononeko, umefiwa, umeachwa, umeachana, umeuvumizwa moyo, ni nini unachokipitia na hatua gani unazipitia. Hii itakuwa msaada kwako kuelewa namna gani utaenda katika maisha yako. Kwamba tusali, alafu tutajikabidhi mbele za Mungu ya kwamba Mungu aweze kusaidia tuwe hubiri. Naomba nimkaribishe mchungaji. Mchungaji, naomba sogea hapa mbele, mchungaji mmoja wapo. Oh, mzee wa kanisa tafadhali. Nakuomba, yes, wewe. Mpokee mtoto au njoo naye hata. Kwaya hii itaenda kutupatia ujumbe ambao utakuwa unatuambia kuhusu maisha yetu si wenyewe. Baada ya hubiri hili na baada ya ombi hili sisi tutashuka, lakini kwaya itaendelea kutuhubiria hapa. Naomba sio ufurahie tu wimbo, sikiliza ujumbe. Bwana apate kubariki. Tupatie ombi.
Basi na tuombe. Mtakatifu Baba yetu, Muumbaji wetu, Mwokozi wetu, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu umetutunza sana. Tusamehe tunapokukosea. Tunakuja miguuni kwako tukikusihi utusamehe Yesu wetu. Asante kwa sababu umetusamehe. Mtumishi wako ametoka kutuletea ujumbe mzuri unaohusu mahusiano yetu na jamii nyingine. Tunakuomba Baba, ujumbe huu utusaidie, utubadilishe ili tuenende sawa sawa na vile upendavyo wewe. Asante kwa sababu tunaamini unatusikia. Endelea kumtumia mtumishi wako. Endelea kumtumia sawa sawa na mapenzi yako. Ujumbe ambao anatulisha kwa siku kadhaa na ataendelea kutulisha kwa siku hizi zilizo usoni kwetu, Yesu uweze kutubadilisha sisi na sisi tukawabadilishe wengine huko kwenye jamii nyingine ambayo tunahusiana nayo kwa namna moja au nyingine. Asante kwa sababu umetusikia. Waimbaji wanapoendelea na baada ya waimbaji vipindi vingine ambavyo vinaendelea, vyote tunavikabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu, amina.